Ninalo somo leo la msingi sana na la muhimu ambalo Roho Mtakatifu amenipatia, linaitwa umuhimu wa kuwa na mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu. Umuhimu wa kuwa na mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu. Umuhimu wa kuwa na mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu. Umuhimu wa kuwa na mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu. Wakorinto wa pili sura ile ya 13 alafu mstari ule wa 14. Wakorinto wa pili sura ile ya 13 mstari ule wa 14. Neno la Mungu linasema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Kwa Kiingereza anasema the grace of the Lord Jesus Christ and the love of God and the communion of the Holy Ghost be with you all the time. Bwana asifiwe sana. Ushirika, mahusiano. Anaposema ushirika anamaanisha mahusiano, kwamba anasema uwe nasi siku zote. Communion of the Holy Ghost, let be with us all the time. Ushirika na Roho Mtakatifu. Tumeambiwa upendo wa Mungu Baba uzidi, neema ya kuendelea kukaa ndani ya Kristo ikae pamoja na sisi, lakini tumeambiwa Roho Mtakatifu ndo tuwe na ushirika naye sana sana sana, Roho Mtakatifu. Haya, hivi ndo vinadhihirisha Utatu Mtakatifu. Haya, tuangalie kile kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 ule mstari wa 8. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari ule wa 8. Anasema hivi, kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni. Anasema Baba, halafu anasema Neno, halafu anasema na Roho Mtakatifu. Na watu hawa ni umoja. Wametajwa kama watu, they are persons. Watu. Maanake Mungu ni mtu. Bwana sifiwe sana. Kwa nini amemtaja mtu? Sio mtu wa kimwili hivi na tunavyoona nini. Mungu ni mtu kwa maana ni kwamba tumeumbwa kwa sura na mfano wake. Na anaposema kwa sura anamaanisha hii sura kabisa, sura ya nje. Maanake Mungu ana macho, anasema macho yako yako kila mahali yakimtazama mwema na mbaya. Maanake Mungu ana miguu kama mtu, kama binadamu hivi hivi. Sisi tunaonekana kimwili hivi, lakini in short Mungu na yeye yuko hivi hivi the same. Anasema na watu hawa ni nini? Ni umoja. Wametaja kama watu, they are persons, lakini sio physical people, sio watu wa kimwili, ni watu wa kiroho. Maanake wana mikono. Anasema mkono wa Bwana ni mkuu. Bwana asifiwe sana. Anasema kawatoa wana wa Israeli kwa mkono hodari. Maanake Mungu ana tumbo, maanake Mungu ana mdomo, maanake Mungu ana pua, maanake Mungu, yani huu mwili unavyouona the same. Roho Mtakatifu na yeye ni hivyo hivyo, na Yesu ni hivyo hivyo. Yesu ule mwili hakuutoa hapa duniani, ule mwili aliokuja nao, ule mwili aliokuwa nao ulitoaga mbinguni. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati Yesu anazaliwa hakukuwa na ushirika kati ya mke na mme. Ni bikira tu alibeba mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akabeba mimba. Manake Yesu alipokuwa mbinguni kama mtu mzima, akajifinya finya, akajifanya kitoto kichanga, alafu akaingia ndani ya tumbo. Si Mungu anaweza akafanya chochote? Akajiingia ndani ya tumbo la mtu, akazaliwa kama mtoto, akakua kama binadamu. Bwana asifiwe sana. Anasema these are persons, hawa ni watu, hawa ni watu. Anasema wanashuhudia huko mbinguni. Baba, Neno. Anaposema neno anamaanisha Yesu. Hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa ni Mungu, naye neno alikuwa kwa Mungu, na huyo neno akaja kwetu. Aliyekuja kwetu nani? Yesu. Bwana asifiwe sana. Kwa anaposema neno anamaanisha Yesu. Kwa hiyo tuna Utatu Mtakatifu. Tunaye Mungu Baba, tunaye nani? Yesu ambaye ni neno, halafu tunaye nani? Tunaye Roho Mtakatifu.
Haleluya. Haya, sasa tuangalie kazi za hawa watu wote watatu kwa pamoja. Baba kama baba ni decision maker. Yeye ndo anafanya nini? Anafanya maamuzi, tufanye jambo fulani. Yaani yeye ndo chanzo cha idea, anatoa wazo, anawaambia tufanye jambo fulani. Ndio maana hapo Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 alisema hivi, na tumuumbe. Alisema, hakusema nataka ni muumbe, aliwashirikisha hao watatu. Maanake Roho Mtakatifu pamoja na Yesu anasema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Na hapa tumetajwa kwamba hawa wote watu wanasema ni umoja, na tumuumbe mtu. Haleluya. Sasa Baba ndiye anayetoa mawazo, anatoa wazo, ndiye mwanzilishi. Ni kama vile kwenye familia kwamba baba ndiye anayetoa maamuzi, anamwambia mama, naona tufanye hivi. Mama akikalkuleti anaweza kaanza kumshauri kwamba hapa tufanye hivi, hapa hivyo. Lakini mwanzilishi au mtu mwenye anayekuwa na maono na kutoa wazo anakuwa ni baba, the father. Halafu anamaanisha nani? Yesu ni mtekelezaji wa ile idea ya nani? Ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Manake Yesu ndo mtendaji, anaanza kutendea kazi lile jambo, halafu akilitendea kazi lile jambo, halafu Roho Mtakatifu ndo anadhihirisha, ndo ana manifest. Haleluya. Roho Mtakatifu anafanyaje? Anadhihirisha. Pasipo na Roho Mtakatifu hakuna jambo litadhihirika, hata kama Mungu atakuwa na idea kiasi gani. Kwa hiyo Mungu anampasia Yesu, Yesu anatendea kazi, akishalitenda likishaumbika kwenye ulimwengu wa roho, halafu Roho Mtakatifu ndo anafanya nini? Anadhihirisha, ana manifest. Na ndio maana hakuna kitu kitakachotokea kwenye hii dunia pasipokuwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, hata kama unaweza ukawa na Yesu ndani, una Mungu ndani, una mahusiano mazuri ndani, lakini kama Roho Mtakatifu hayuko active, nakwambia hivi, utakuwa dormant. Hakuna matokeo utakayokuwa nayo kwenye hii dunia. Bwana usaidie sana. Hebu tuangalie kile kitabu cha Mwanzo. Angalia kile kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Haya, anasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Anasema roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Anasema roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Anasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Manake Roho Mtakatifu asingekuwepo pale juu ya vilindi vya uso wa maji, hakuna ambacho kingetokea. Hata kama Mungu angeweza kusema, hakuna ambacho kingeweza kufanyaje kutokea. Mungu atasema, Yesu atafanya, lakini wa kudhihirisha, wa kumanifest, wa kukipa mwili kile kilichotamkwa au kile kilichoumbwa na Mungu ni nani? Ni Roho Mtakatifu ndo anakipa mwili. Ndo maana hata Yesu mwenyewe alizaliwa kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Ni kweli Yesu alikuwa yuko mbinguni, alikuwa na mwili kama kawaida, lakini Roho Mtakatifu asingehusika kummanifest, kumdhihirisha, kusababisha ule mwili wake uweze kudhihirika hapa duniani, isingetokea. Bwana usaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na mahusiano mazuri sana na Roho Mtakatifu. Tunaweza tukawa na potential kubwa au vitu vikubwa ambavyo tumevibeba ndani yetu, lakini pasipo Roho Mtakatifu hakutakuwa na matokeo, hakutakuwa na neema, hakutakuwa na msaada. Kwa hiyo ukiwa na mahusiano na Roho Mtakatifu ndo utaanza kuona manifestation inatokea kwenye maisha yetu. Bwana asaidie sana. Wapendwa, sijui kama mnanielewa. Yes. Kwa hiyo baba ni nani? Ndo anahusika na kutoa mawazo. Alafu mwana au neno anahusika na kutenda. Anatenda, anatekeleza. Alafu Roho Mtakatifu ndo anadhihirisha kile kilichofanyaje, kilichotendwa. Haleluya.